Ndogo tu, nataka nimfunge hapa na hapa hivi. Asante. Njoo baba. Njoo. Njoo, jitahidi, umeshinda. Utavalishwa tena pampers, umeshinda. Jitahidi baba, vaa imani yangu mimi nabii. Panda hapo, unapanda mwenyewe, twende. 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 Mungu Baba tunakusifu. Yuko wapi Mungu wa matendo ya namna hii? Yuko wapi Mungu wa matendo ya namna hii? Yuko wapi Mungu wa matendo ya namna hii ya miujiza? Piga Yesu makofi namna hiyo. Njoo baba, umeshinda. Njoo baba, taratibu, taratibu. Taratibu. Hebu mpige Yesu makofi ya shangwe. Njoo baba, njoo. Twende baba yangu, umeshinda. Hautavaa pampers tena.
Wastahili wewe,
Njoo baba, twende.
Yesu kuabudiwa.
Twende.
Kwa matendo yako Unastahili Yesu kupewa sifa.
Twende baba.
Wastahili wewe,
Unastahili Yesu kuabudiwa.
Kwa matendo yako
Yesu unastahili. Unastahili Yesu kupewa sifa.
Hakuna kama wewe, unastahili Yesu kuabudiwa. Kwa matendo yako
Unastahili Yesu kupewa sifa.
Wastahili wewe,
Unastahili Yesu kuabudiwa.
Wewe mwenye nguvu, mwenye uweza wote Bwana.
Unastahili Yesu kupewa
Wastahili wewe Bwana, sifa na utukufu bila wewe Bwana. Wastahili.
Unastahili Yesu kuabudiwa.
Watenda makuu.
Unastahili
Yesu kupewa sifa.
Pigia Yesu makofi. Pigia Yesu makofi ya shangwe. Miujiza.
Haleluya.
Miujiza. Njoo baba. Njoo. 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 Njoo.
Njoo. Njoo. Unapoyaona haya, jua ufalme wa Mungu uko duniani.
Amen.
Uko duniani. Wewe binti yake yuko wapi? Binti yake yuko wapi huyu baba? Njoo binti yake. Njoo baba, endelea kuja. Njoo binti yake. Njoo hapa nikuulize maswali. Alishawahi kutembea umbali mrefu baba yako hivyo?
Hajawahi kutembea.
Hajawahi kutembea. Mbona unalia? Njoo baba. Mbona unalia binti yangu?
Na furaha, lakini sio babangu mzazi. Nilikuwaga nafanya kazi za ndani kwake.
Ulikuwa unafanya kazi za ndani kwake.
Ndio.
Kwa hiyo ukaona umsaidie.
Ndio, hata mwanae mwenyewe amepigiwa simu na mama yake kaambiwa tusimlete huku.
Mwanae kapigiwa simu na mama yake kaambiwa msimlete huku.
Ndio. Na pale alikuwa amekaa anampigia simu anamwambia arudi nyumbani. Kwa hiyo yani hela zote kila kitu anamfanya, yani anamfanya kama mtoto mdogo. Walikuwa amenifukuza hadi mimi sikanyage, lakini toka juzi nikaenda kiubishi tu.
Sikia. Baba, ulishawahi kutembea hivyo? Eh?
Hapana.
Pole.
Nashukuru.
Mimi najua kinachoendelea.
Amen. Nashukuru.
Ulienda India?
Ndio.
Naam?
Mara tatu ndio.
Mara tatu umeenda India.
Ndio.
Lakini haujawahi kutembea.
Bado.
Ngoja kwanza. Huyu baba yuko mzima, katembea kutoka kule hadi huku. Hajawahi kufanya hicho kitu. Hajawahi kusimama namna hii. Ushawahi kusimama peke yako bila gongo hivi kwa muda mrefu?
Hapana. Namshukuru Mungu.
Ni mambo ya ajabu sana Mungu anafanya hapa. Baba huyu, baba mimi naelewa. Na Mungu anakwenda kukunyoosha unakuwa sawa. Ya. Naitwa Prophet Jeremiah Joseph Ilunda aka mzee wa kunyoosha. Naongea haya hata kama wakikuzuia kesho Jumapili usije, kesho usije, shauri yao. Mungu ashafanya ya kwake. Hii hali isirudi tena kwako. Baba, umepona kuanzia leo na kutia nguvu kiuno chako na kutoa mahali ulipo msukuleni, na kukomboa nafsi yako na kukomboa ufahamu wako na kukomboa kila alikufanya uwe hivi, mabaya yarudie wao, wewe upokee uzima na afya baba. Kuanzia leo wewe ni mpya katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Nenda baba. Nenda. Nenda. Hajawahi kutembea hivyo. Leo anageuka mwenyewe, anautegemea ule mguu. Jamani, huyu Mungu wa ajabu sana. Eh? Unasemaje binti? Alikuwa anabebwa. Alikuwa anabebwa
Anabebwa, yani hawezi hata kunyanyuka mwenyewe, hawezi kufanya chochote. Leo mtaani watashangaa sana. Baba Simoni kusimama watashangaa.
na anaenda hivyo. Kesho unatoka pale nje kwako unatembea mwenyewe hivyo. Sawa? Twende. Wewe mtu kama wewe unamvalisha pampers ndani, maana yake alikuwa hawezi chochote. Lakini muda wote amesimama hadi hapa, anatembea hivi. Kama si Bwana Israeli aseme sasa.
Baba, asante katika jina la Yesu. Nenda baba, nashinda.